Bwana asifiwe tena.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Yesu ni mwema pamoja na Mungu pia. Na leo mimi nitakuwa kama mwalimu tena. Napenda kufundisha neno la Mungu. Na leo nitaanza kukuambia kwamba nimekuwa na maono. Nilikuwa na maono mwanzoni ya wiki hii. Mchungaji John ameniuliza ikiwa nitahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo nikaanza kuomba, ninaamka mapema. Nikaanza kuomba Mungu, uniambie unataka mimi niseme nini au nifundishe nini kuhusu hawa ambao wanatumia Kiswahili, lugha yetu ya Afrika Mashariki hasa. Na nikaanza kuomba na nikaona maono. Na maono ilikuwa ya ajabu kweli. Now, I'm going to use both English and Swahili a little bit. I'll even teach you a few words in English, because I know that later you're studying English and all of us want to learn English as well as Swahili. The vision that I saw was of my son playing soccer. That might surprise you. Yeah. Mvulana wangu wetu, mama na mimi, alikuwa mchezaji sana wa soka. Alipokwenda shuleni akahudhuria shule moja huko Kenya, iliitwa Rift Valley Academy, na alikuwa mchezaji sana sana. Na mimi nilipenda kusafiri kutoka Nairobi kwenda kumwona. Nakumbuka ilikuwa kama nilivyokuwa nikiona miaka mingi iliyopita, lakini yeye alipocheza mimi nilikuwa mtazamaji. Na nilipenda sana hata kutumia sauti yangu na nikakimbia. Nilikuwa nikikimbia na kumwambia katika Kiingereza, Kirk, jina lake Kirk, kick that ball, kick that ball, put it in the goal so we can say goal, goal, goal. Nilikuwa mtazamaji. Na maono yangu yakasimama pale pale kusema ya kwamba kweli inawezekana ya kwamba wengi wanakwenda kanisani kama mtazamaji. Mungu, niseme nini? Niseme kuhusu kanisa la Bwana Yesu Kristo, na ya kwamba inawezekana ya kwamba watu wanasimama pembeni, wanasimama pembeni tu, au ikiwa wanafanya kama mimi, wanatembea au wanakimbia, wanatumia sauti, wanaweza hata kutumia vitu vingine, lakini ni watazamaji tu. Nataka kufundisha leo kuhusu kanisa la Bwana Yesu Kristo, kanisa lake. Na Dennis would help me with a PowerPoint. That's a new one. I'm going to be an old-fashioned teacher today. An old-fashioned teacher uses a whiteboard. John, you can help me here. I'm going to put this up here. And the way we're going to do this is this way right here. Whatever time. No, here. It'll go. It'll say right here, it's not very heavy, so. You see my plan? Now put one over here. And hopefully people can see it. I didn't write very big.
Unaona popote?
It's very big. Could I just hold it up for you?
What?
It's not, it's very low for people to see.
You cannot see it?
Could I just come hold it up for you?
Well, I don't know. I want to use it and then put others on top of it, so I don't know if, yeah.
Oh, okay.
Simama. You want to hold it for a little bit?
No, it's fine. I can stand here.
No, you don't need to stand here all the time. But haya, nimeandika tu Kanisa la Agano Jipya la Bwana Yesu Kristo ni kanisa hili. Kanisa hili ni la Bwana Yesu Kristo, lakini tunafuata maandiko ya Agano Jipya hasa Biblia nzima. Ningependa kujua wangapi wameleta Biblia leo? Wangapi wameleta neno la Mungu?
You forgot your microphone.
Eh?
Microphone.
Oh, I need to use that microphone. Sorry, I forgot. I got to teaching and didn't use the microphone. Eh? Okay. How many of you have your Bibles? Wangapi wameleta Biblia? Nimeleta Biblia yangu ya zamani ya Kiswahili. Na tunasema ya kwamba tutafuata neno la Mungu. Mathayo 16:18. 16, kitabu cha Mathayo. You can look it up. I hope all of you, maybe some of you have a phone with a Bible on it. I want you to know that everything that we do in the New Testament church is based on the Word of God. Everything. This is a New Testament church. Leo ningefanya mkazo sana kusema ya kwamba kanisa hili ni la neno la Mungu, Agano Jipya, na juu ya msingi wa Bwana Yesu Kristo. Hakuna mwingine, ni Yesu Kristo tu.
Amen.
Haya, kwa hiyo nitasoma mimi Mathayo 16 na tutasoma kama nilivyoandika hapa Mathayo 16:18. Najua ya kwamba katika Kikongo unasema tofauti tofauti ya manamba, lakini ni 16:18. Inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo nitakuwa na swali sasa. Biblia inasema ya kwamba Mungu atajenga kanisa juu ya nani?
Juu ya Petro.
Eh? Ah. Niliogopa ya kwamba wengine watasema juu ya Petro. Ingawaje inasema hapa ya kwamba wewe ni Petro, lakini ukisoma neno la Mungu vizuri utaona ya kwamba Mungu anasema kupitia neno la Mungu, nitalijenga kanisa langu juu ya Yesu Kristo. Utahitaji kusoma, unisamehe tu. Soma vizuri kuona ya kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo hasa, kwa sababu katika kitabu cha Mathayo mstari ya ile ya 16 hata Yesu anauliza wafuasi wake, wanasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Na Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo na Yesu akasema, Petro, umejibu vizuri, umekuwa mwanafunzi mzuri, wewe ni Petro, lakini ni juu ya usemi wako ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu nitalijenga kanisa. Tusikose kujua ya kwamba kanisa ni la nani? Eh? Bwana Yesu Kristo. Haya, nataka kukuambia kwamba kanisa la Yesu Kristo litajengwa juu ya mambo matano. Kwanza, kama nilivyosema, tutashika, hatutakuwa mtazamaji tu, tutatumia neno la Mungu.
Jambo la pili, tutajua ya kwamba ni Yesu, kama tulivyosikia leo kutoka waimbaji, asanteni, ya kwamba nilisikia hata pambio moja ulisema Yesu ni nani? Ni njia, ni njia. Tutasema zaidi, lakini Yesu Kristo ni Mwokozi, hakuna mwingine, ni Yesu tu. Hakuna nyingine, hakuna dini nyingine. Mnaweza kuwa na madini, unaweza kuwa na mawazo, lakini neno la Mungu inasema ya kwamba ni Yesu Mwokozi tu. Hai, namba tatu, Roho Mtakatifu atatujaza na uwepo wa Yesu Kristo. Najua siku moja nyingine nilihubiri kuhusu maana ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni ya kwamba tutajazwa na uwepo wa Bwana Yesu Kristo, Yesu tu. Kwa hiyo tutahitaji kujua ya kwamba kanisa hili ni kanisa, tunasema, twaweza kusema ni kanisa la Roho Mtakatifu. Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakutana na sisi na yeye atainua Bwana Yesu Kristo. Nataka kukuambia kwamba maana ya utukufu. Unajua wale ambao ni watazamaji wanatumia neno hili mara nyingi sana. Wanasema ya kwamba mtakatifu au mwenye heshima. Ni vizuri, sisema ni vibaya kuwaheshimu watu, lakini yule ambaye ni mheshimiwa, yule ambaye amekuwa na utukufu wa maana ni Bwana Yesu Kristo tu peke yake. Sitaingia siasa, usikuwa na wasiwasi. Najua ya kwamba twaweza kumwita mtu mheshimiwa hata katika kisiasa, lakini tujue ya kwamba zaidi ya wote ni Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Haya. Jambo la nne, watu wote wanakaribishwa katika kanisa hili. Ina sababu mchungaji nitasema zaidi, Mungu amemwita mchungaji John pamoja na mama. Ni wachungaji wetu, ni walimu wetu, na sisi, hata sisi wa missionary na wengine ni kama watumishi tu. Lakini nikuambia hivi leo, hata Roho Mtakatifu ameniambia kwamba nitangaze, hakuna mtu mmoja ambaye amesema ya kwamba utahitaji kujiunga na dhehebu hili. I want to say this in English as well as Swahili. I want to make it very clear today that to come to this service right here, no one, pastor or me or anyone else, has said that you have to join the Assemblies of God. Now, sisi tumekuwa na ushirika. Na mimi sitaki kuwa mtazamaji tu, nataka kushirikiana katika kanisa. Lakini hakuna sharti, nitumie Kiswahili kizuri. Hakuna mtu ambaye anasema ya kwamba ni lazima ujiunge na kanisa hili la Central Assembly. Ikiwa mtu ameamua hivi ni vizuri, tutawakaribisha, lakini sio lazima. Kwa sababu nini? Watu wote wanakaribishwa. Hata ikiwa mtu amesema kwamba sitaenda kanisani, mkaribishe tu. Yesu Kristo ni Mwokozi wa watu wote. Haleluya. Kwa hiyo, na hata katika kanisa hili tunaamini ya kwamba ukiokoka, sikiliza vizuri, ukiokoka mnaweza kuwa mtumishi. Tumekuwa na watumishi wengi sana.
That's the same as saying you can become a disciple of Jesus Christ. You can be used. You can pray for the sick. You can pray for somebody to be saved by the power of the Holy Spirit. Jana nilikuwa dukani, mimi nilikuwa dukani. Na mwanamke ambaye alikuwa mgeni kabisa amenisalimu, ameniuliza swali moja tu, na nilikuwa nikitafuta ubao hivi hivi mimi, na yeye alikuwa na swali tu, na nikaanza kupata nafasi kumshuhudia, kumwambia habari za Yesu Kristo. Mtu yoyote ambaye ameokoka katika kanisa la Agano Jipya, watu wote wameitwa kuwa watumishi. Msichana, mvulana, vijana wote, wakina baba, sisi zote twaweza kuwa nini? Mashahidi wa Bwana Yesu Kristo. Ni kujitoa tu, tusiwe watazamaji. Let's not be a spectator. Tuingie tu. Tuingie nini? Asante. Sasa tutatumia. I'll hold this one up. It's a smaller one. It's a smaller one here that I can. I want to teach you English today. I'm going to teach. I can hold this one up, John. I'm going to teach you these two words today that the Holy Spirit gave me in my vision. Spectator. That's an English word, spectator. Spectator means, kama nilivyosema katika Kiswahili, unatazama tu. Unatazama. Ukienda kuona mchezo wa soccer, unaweza kuwa mchezaji au unaweza kuwa mtazama. Mtazamaji. Kiswahili cha Tanzania ni mtazamaji. Nimekuwa na swali leo. Are you going to be a spectator or a participant? Now, there's a big word for you in English. You can all learn it. If you haven't learned it yet, you can learn it right now. You can see it. Participant. Participant. Maana yake ni ya kwamba utacheza tu, utacheza kwenye soccer. Hapana, sio soccer. Ninapenda hivi. Mshiriki. Unashirikiana katika kanisa. Utasema Bwana, mimi nitafanya. Nitafanya. Na leo sijui mwalimu anahitaji kuangalia saa, najua ya kwamba, lakini nimekuwa na mafundisho kuhusu jambo hili. Msingi wa mafundisho yangu ni hivi leo. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Now I'm going to stop, and in English I'm going to tell you what one Englishman said about Jesus. An Englishman. Then I'll translate it for you. There was an Englishman by the name of C.S. Lewis. He was a doctor, learned doctor. Alikuwa mwalimu wa chuo kikuu. Lakini Yesu siku moja akaja kwake. He came through a set of circumstances to C.S. Lewis, and C.S. Lewis gave his heart to Jesus. And C.S. Lewis said this, and then I'm going to translate it for you. When he was asked, who is Jesus? C.S. Lewis said he is either a lunatic, a liar, or he is the Lord. Which one? Which one? Now, nitatafsiri katika Kiswahili. Huyu C.S. Lewis, mheshimiwa sana wa elimu, akakutana na Bwana Yesu Kristo na akasema ya kwamba huyu Yesu Kristo ni mwenye kichaa, Lunatic? Ni mwongo au yeye ni mwana? Yeye ni mwana wa Mungu. Ni nani huyu Yesu? Ni mwenye kichaa? Ha? Hapana. Tuseme nini? Yesu Kristo alikuwa mwalimu mwenye kichaa? Hapana. Alikuwa mwongo? Nani anaweza kuniambia leo? Nani anaweza kuniambia Yesu Kristo amesema uongo ngapi? Ha? Hakuna. Hakuna hata moja. Hakuna hata moja. Sio mwongo. Kwa hiyo ikiwa yeye anatufundisha kitu, tusikilize. Tusikilize. Na tusiwe watamaji tu, kutazama. Tunahitaji kuingia. Nataka kukuambia leo, Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo kwanza, na ningependa kutumia Biblia yenyewe leo. Mtu labda dada umekuwa na Biblia ya Kiswahili, soma Yohana 6:35. Tutaona kwenye kitabu cha Yohana Yesu anasema mimi ndimi mara ngapi? In the English Bible, Jesus says, I am, I am. And I want to read today. I'll take a moment to read from the book of John in the eighth chapter and the 58th verse. Sura ya 8 mstari wa 58 inasema hivi katika Kiswahili: Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Mimi niko. Basi anaendelea kusema, wakaokota mawe ili wamtupie. Hawakupenda, wakasema ya kwamba huyu Yesu Kristo anastahili kuwa na mawe. Ni Mungu. Ni Mungu. Au anasema ya kwamba haseme vizuri, ni mwenye kichaa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo wakaanza, hata wenye dini wakaanza kutafuta mawe kusema ya kwamba tumtupie Yesu Kristo. Lakini anza kuwafundisha watu, mimi ndimi. Now, I want to stop here long enough to tell you that I have been writing notes from Pastor Bradford and from the church right over here on Sunday mornings as he has been teaching about the 7 I Am's of Jesus Christ. I am. Maana yake ni katika Kiswahili, mimi ndimi. Mara ngapi Yesu amesema mimi? Mimi ndimi. Sitasoma yote leo, lakini katika Yohana 6:35 anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Na kuambia leo tumekula chakula cha kiroho hata leo. Katika kanisa hili tunakula chakula cha kiroho kwa sababu Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi chakula cha uzima. Nataka kuingia. Namjua Yesu, namjua Yesu, namjua Yesu kwa sababu yeye ni mkate, mkate wa uzima. Jambo la pili, katika Yohana 8:12 anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Namjua Yesu kwa sababu yeye ni nuru. Amenipatia ufunuo wiki hii kusema ya kwamba Yesu ni nani? Yesu ni nani? Who is Jesus? The most important question that you can answer in your entire lifetime is this: who is Jesus? And if he is your Lord, then he's asking you to become mshiriki. He's asking you to participate, to ingia tu Ndani ya kanisa lake. Jambo la tatu, anasema katika mlango wa 10 mstari wa 7, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mlango, Yesu ni mlango. Namjua kwa sababu siku moja amenikaribisha nyumbani kwake. Nilipotubu dhambi zangu nikasema nitaingia. Amenikaribisha kusema anaweza kutumia Kiswahili, anajua lugha zote. Amesema hodi, hodi, hodi hapa. Unasema nini bwana? Karibu. Wewe unasema nini anaposema mimi ni mlango? Utasimama nje? Je, utasimama nje ikiwa mtu anasema karibu? Unajua, ninapenda sana ukarimu, hospitality, the hospitality of Africans. Mara nyingi sana watu wamenikaribisha, wanasema ya kwamba ingia hapa tu, ingia hapa tu, tutashirikiana pamoja, tutakunywa chai pamoja, chai halisi, sio ya kizungu, ni chai. Na anataka kusema njoni kwangu, mimi ndimi mlango, karibu kwangu, utashirikiana, utapata nafasi kushirikiana na Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme wote. Anakuambia kwamba wewe unakaribishwa kwangu. Ndipo mara nne anasema, mlango wa 10 mstari wa 11 kitabu cha Yohana, mimi ndimi mchungaji mwema. I want to show you something in English. And I didn't talk to Pastor John about this, but I'm going to tell you something today. This one right here has a big, big M on it. A big M. Mchungaji. Yeye ni mchungaji. Na wachungaji wengine ni under shepherds. Under shepherds. They have small M's, small M's. There's a small M. There should be a small M there, you know. Why? Because we know that he is the one that says, Mimi ndimi mchungaji. Hakuna mwingine, ni Yesu tu. Jambo la tano, katika mlango wa 11 mstari wa 25 inasema, mimi ndimi huu ufufuo na uzima. Mara nyingine uzima. Namjua Yesu, mimi namjua Yesu kwa sababu najua ya kwamba yeye ni mchungaji na yeye amenipatia ufufuo. Nimefufuka, nimekwenda na Yesu na nilimwambia kwamba nimefungwa na dhambi, nimefungwa kabisa, hata mashetani wamenifuata, lakini Yesu amesema uwe na uhuru, wewe uwe na uhuru, na nikafufuka nikapata uzima. Kwa hiyo ninajua ya kwamba huyu Yesu ni wa kweli, ni wa kweli. Anaweza kuwashinda mashetani, anaweza kuwakemea, anajua kila kitu maishani mwangu. Namjua Yesu kwa sababu yeye ni Bwana wa ufunuo. Mlango wa 14 mstari wa 6 inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na kuambia kweli tena, njia ni moja, njia ni moja, hakuna njia nyingi, hapana. Na kweli kama nilivyosema, Biblia imekuwa na neno la Mungu. Mungu anasema kupitana na neno la Mungu. God's word is the foundation of everything that we say and do. And everything that we say and do is for God's glory. For God's glory in a New Testament Pentecostal church. Mlango wa 15 mstari wa 1 mpaka ya 7 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ndimi mzabibu wa kweli. I can tell you here, here's a good English word for you to learn in your English class. I am the true vine, vine, V-I-N-E, V-I-N-E. I am the vine, and you, I am the true vine, and you are the branches. Matawi tu. Lakini matawi yanapata maisha namna gani? Kupitia mzabibu. Mzabibu tu. Haya. Leo nataka kusoma neno la Mungu. Nataka kutumia mfano mmoja wa Mtume Paulo. Paulo, oh, ninapenda kusoma kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo kinatuambia kwamba Paulo akakutana na Bwana Yesu Kristo, akajiunga na kanisa la jipya. You know, the Apostle Paul was dramatically saved and he joined up with a body of believers that made the New Testament church. And everywhere he would go, he would preach what I'm talking about today. Jesus, Jesus, Jesus only. Lakini katika maono yangu wiki hii niliona ya kwamba hata Paulo alikuwa akisema ya kwamba usiwe watazamaji tu, usiwe watazamaji. Tutasoma Wagalatia 4:19. Yule ambaye atapata katika Kiswahili asome, asome haraka tu, asome Wagalatia 4:19. Atakayepata? Eh? Umepata? Yours is in English? Oh, okay, well, all right. Nani amepata Kiswahili? Dada, wewe unafanya haraka najua. Utusomee tu kwa ngoja, ngoja. Nitakuwa zaidi ya mtazamaji.
Tunasoma Wagalatia 4:19, tunasoma katika jina la Yesu. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Nasikiliza? In the English, Paul was saying, I'm going to pray for you. I'm going to pray that somehow, even as I pray as if I were giving childbirth. Wanawake wote wanafahamu jina la neno hili utungu, utungu, uchungu. Utungu ni kama uchungu wa kuzaa watoto. Na anasema ya kwamba nasikia hivi tu kwa sababu ninawaonea utungu tena mpaka Kristo afanye nini? Aumbike, aumbike, aumbike. Maana yake ni ya kwamba Paulo alikuwa akisema ya kwamba uwe ndani ya Yesu Kristo. Ingia ndani, ingia, ingia kwa njia tu na kweli, ingia kwa kuokoka kweli, ingia kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, ingia tu, ingia ndani ya Yesu Kristo. Na wiki hii nikaanza kuomba Bwana, ni sitaki kuwa mtazamaji, nataka kuwa mshiriki wa mwili, nataka kuwa mtu ambaye anafahamu habari za mlango, nataka kujua habari za nuru ya Bwana Yesu Kristo kwa njia zangu.
Nataka kujua ya kwamba Bwana Yesu Kristo anaweza kuniguza ndani, ndani mpaka mimi niniingie ndani yake na kukaa pamoja naye siku zetu zote. Kwa hiyo, is the choir going to sing today? Can they sing that one song, Jesus? Nataka choir kuimba wimbo moja tu leo. Hiyo ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Unaweza kuimba hiyo? Ni Yesu tu. Eh? Njoni. Ni Yesu tu. Ulimwambia? Haya. Ni Yesu tu. Utuambie, tusikilize maneno haya. Eh? Sema. Yeah, sema. Kama unavyopenda.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
In the same time when they are giving us this song, Ni Wewe, Ni Wewe Tu, we can give offering as well.
Wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwa hiyo hali moja wako wanatupatia nyimbo, mnaweza kutoa sadaka kwa sababu ya muda wetu.
Oh, ni wewe Bwana.
Tunaweza washemasi wazunguruke na sadaka ili tunaendelea hii nyimbo ambao wanatupatia nyimbo.
Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Imba ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Imba ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Imba ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana.
Kwa yote yule mwenye anajua ya kwamba Yesu ni yeye tu ndani ya maisha yake, nitakusii kwenye huko usimame tu ili tuombe pamoja. If you believe that Jesus is the only one in your heart, I will urge you to stand on your feet and we're gonna pray together. Kama unajua ya kwamba ni yeye tu Yesu ambaye yuko ndani ya maisha yako, nitakusii usimame tuombe pamoja. Sababu wametufunza vitu vingi ya kwamba ni mimi tu, ni mimi tu, ni yeye ndiyo njia. Hakuna njia nyingine ambayo utaweza kupata isipokuwa kupitia Yesu Kristo, na hakuna maisha mazuri ambayo unaweza kupata nje ya Yesu Kristo. Haikuwaki, haikuwaki. Ni yeye tu Yesu ndiyo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Nitakusihi kwenye huko uombe tu pamoja na mie, tuombe pamoja, tukwambia, useme moyoni mwako, useme Baba, Baba, ni wewe tu ndani ya maisha yangu, nimekupa maisha yangu Bwana, Tawala maisha yangu. Kuanza sasa Bwana, utawale maisha yangu kuanza sasa mpaka mwisho wa dunia utakapofika. Mwambie tu ya kwamba Baba, nimekubali ya kwamba ni wewe tu ndani ya maisha. Karibu kwa maombi, tuombe pamoja, karibu tuombe pamoja. Baba, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana ambayo unastahili kuwa ndani ya maisha yetu. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Elohim, ni wewe tu El Shaddai, El Gibor, ni wewe tu Malkadesh, ni wewe tu Bwana. Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu ambaye Bwana unaweza kutawala maisha yetu. Baba, ni wewe tu, hatuna mwingine Baba ambaye tunaweza tukimbilia isipokuwa kwako tu Baba. Msaada tosha ni wewe, njia Bwana ni wewe, njia ya uzima ni wewe Baba, ni wewe ambao uko Bwana wa mabwana wote Bwana, wewe ni Bwana. Wewe Bwana ndio mchungaji wa wachungaji wote, mchungaji mwema ni wewe Yesu Baba. Baba, ndio maana tunasema tena Baba, ni wewe tu ndani ya maisha yetu. Acha utawale maisha yetu Bwana, acha uonekane na kutuongoza Bwana. Baba, tunasema asante kwa neno ambalo tumelipokea jioni ya leo. Umubariki Baba misionari ambaye ametupatia neno Baba, uongeze pale ambapo palitoka tena neno hili, ili tena siku nyingine atupe tena neno nzuri kama vile hii Bwana. Baba, tunasema tena asante na kwa nyimbo za leo ambazo tumeimbiwa Baba, tunasema asante na tunasema asante kwa presence ya kila mtu kufika mahali hapa jioni ya leo Baba, acha sifa na heshima zikurudilie Baba. Nikienda kuombea sadaka Bwana, naombea sadaka jioni ya leo Bwana, bariki sadaka, bariki mifuko ambayo ilitoa ile sadaka Baba, bariki Bwana mikono ambayo ilinyorosha, wende kubariki na kuzidisha tena, na wale wenye wakutoa leo Bwana wabariki nao pia, ili tena dimanche Baba siku ingine wakutolee nao Baba. Tunaamini ya kwamba uko Mungu utatenda zaidi ya maombi yetu Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya, amena. Tunaenda tukakae chini. Najua tunafika mwisho wa kipindi chetu. Tunashukuru sana kwa neno la leo. Tunashukuru sana Baba kwa neno la leo. Tunashukuru sana, Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishe tena ingine neno. Na tunashukuru tena kwa waimbaji ambao leo ilikuwa ni siku nzuri ambao waimbaji wameanza kutuongoza kanisa, waliongoza kanisa. Ilikuwa ni kipimo tunapima kwa tuone gisi vitakavyoenda, waimbaji wakamate control ya kuwa na tuongoza, na tumeona ilikuwa ni mara kwanza, lakini Mungu atasaidia tu. Tuko tunafanya nguvu ili tuone kama tuone saa, tuko tunafanya saa kidogo ili watu waende wajitayarishe kwenda kumakazi. Tunaona leo walikamata muda juu ilikuwa ni siku ya kwanza ya kupima, tupime tuone gisi vitakavyoenda ili watu wanapoenda manyumbani wasiwe na wanungunika, wasiwe na mawazo mingi juu ya kwenda makazini. Hakuna makazini, baende bajitayarishe, na tunaamini ya kwamba wiki inayokuja watafanya vizuri kuzidi vya leo. Na leo wamevaa tu vizuri, nyimbo zilikuwa nyimbo nzuri ambazo zimetubariki, na nyinyi pia Mungu awabariki. Amen. Tutasi wale wenye wanafunzi wote watabakia kwa mafundisho ya Kiingereza, na gisi tutasaidia na kwaya kupanga mameza, tusiache kupanga, tupange mameza vizuri gisi inavyokuwa. Najua ya kwamba ni Mungu ndo atabalipa kwa hii kazi yenye mko mnafanya. Mimi kama vile mchungaji hapa sina kitu cha kuwalipa, lakini najua Mungu ndio mchungaji mwema, kama vile nyimbo zilivyoimbiwa na gisi mhubiri alivyoambia kwamba tuna mchungaji mwema ni Yesu. Sie bote tuko hapa, tuko tu badogo, tuko tu watu wadogo sana, tena sana zaidi, tena sana, lakini mchungaji mkubwa ni Yesu tu ndio atatulipa sie bote, na nyinyi na mimi tutalipiwa tu na huyo huyo Yesu Kristo. Ndio maana nitawasihi wakati mnapopanga, mpange mameza vizuri kama kisi mnavyopanga kila siku. Najua mnafanya ile kazi, Mungu atawabariki sana. Tutasimama ili tufunge ibada, na kwa wale wenye wanahitaji mafundisho ya ubatizo watabaki pale kwenye ile meza. Nitakuwa pale kwenye ile meza kwa ubatizo, kwa mafundisho ya ubatizo, msiende. Na mkumbuke ya kwamba ndoa iko nakuja karibu, ndoa iko karibu. Our wedding is near, is near, is near, is near the corner. Our wedding is near the corner. I know the choir, they are well prepared for the wedding. Choir sio hivyo? I believe that choir, they are well prepared for the wedding.
Na sisi tuko well prepared ya kununua makoti, kununua mavazi. You know Africa, when is a wedding, we buy suits, we wear nice suits. Yeah, that is our, tunavaa vizuri. Yeah, Africa. Amen. Yeah. Ndio maana nitawasihi sana muandae, na msaada wenu unatosha. Msaada wenu, nahitaji msaada, nahitaji msaada juu ya ndoa yetu. Hii ni ndoa, hii ni ndoa yetu. Ndio maana huwa every time I always say, if I have a young ladies in the church, I call them, these are our people, my business. These are Jesus business, are my business as well. Because hawa watu ni kazi yetu, watoto wadogo wasichana ni watu sisi tuangalie sana juu wafanye ndoa, waolewe, wafanye ndoa. Ndio maana nawasihi sana munione na wale wageni wenye walikuja leo, wageni mumuone mtumishi Paul, mumuone Mama Riziki kule wenye walikuja leo wageni, mumuone ule dada kule, mumpatie address yenu, mumpatie namba zenu, mumuone na Paul, Paul yuko pale, mumuone Paul yuko pale, mumpatie address, mumpatie address, ule Paul yuko pale na Riziki yuko pale, mumpatie address zenu na manamba zenu. Tutasimama ili tufunge ibada kwa maombi. We're gonna stand in, we close the service in the prayer. Nitafunga tu ibada kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru tena. Ninasema asante Baba kwa neno ya leo, lilikuwa neno nzuri, neno nzito Baba, limetubariki, limetubadilisha maisha yetu. Baba, litabadilisha kila kitu kichafu ndani ya maisha yetu Baba, ndani ya mwenendo wetu. Tunajua kwamba ni wewe tu Bwana ambaye unastahili Baba, wewe tu Baba, hakuna mwingine mwongozaji, ni wewe tu njia, ni wewe tu mfalme, ni wewe tu Yesu ambaye umesema ya kwamba Baba, juu ya mwamba huu utalijenga kanisa, juu yako Baba utalijenga kanisa, hata kama misingi ya kuzimu haiwezi ikakutikisi Bwana, haiwezi ikatikisa kanisa. Ndio maana Baba, na sisi Baba tumekuja tena tunasema asante, sababu Baba tuko juu, tunajenga juu yako Baba, wewe Baba, wewe ndio mfalme. Baba, tunaomba Bwana, Baba tunatafuta kutawanyika mahali hapa. Baba, uwe pamoja nasi, usituachililie Bwana tuendapo mfalme, tunahitaji mkono wako Baba uwe juu yetu. Watakaosafiri kwenda mainje ya state Baba, ubalinde na magari zao Bwana. Watakaobakia mahali hapa Jehova, mkono wako utanda juu, mkono wako juu yao. Watakaoenda makazini kesho Baba, wiki nzima kwanza kesho Baba, lendi mpaka Dimanche tena Baba, nawacha mikononi mwako Baba, uchunge watoto wako. Na katala kila aina yote ya maksida, kila aina yote ya magonjwa Baba, nasimama kinyume kyote kwa mapenzi ya giza. Nikipinga, nakatala magonjwa, nakatala maajali, nakatala magomvi, nakatala ma misunderstanding katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Baba, naamini ya kwamba sisi ni kuomba tu, lakini kutenda ni kwako Bwana. Baba, uzidi tena kutenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen. Amani na ushirika viambatane nasi.